So ukiwa na 600 wadhi unajua uko na luku, kama unajua mashimo. So una sacrifice hapo hivyo. Sasa hapo hivyo umepiga sacrifice kwa kila kitu.
Unajua kitu inanibamba kwa hii story yote ni venye hawa vijana wawili walikuwa wanatesa. Wanatesa hivyo vyote na luku ni dhao.
Luku ni safi. Luku ni
Okay, so hiyo ngoma imagine nilitoka hadi kutoka hapo hivyo nikaenda hadi Coast kushoot music video na hadi hakuna scene iliyeko kwa hiyo ngoma zenye nilishoot nikiwa hadi kwa maji.
Yo, welcome to Mikiki Show with me Muhia Robert, na leo nimejoiniwa na wasee fire na kuambia masoshi, hivyo ndo nasikianga wakijiita. Na before tuende sana nataka wajiintroduce.
So hapa hivi kwa majina naitwa Finesse Ngara. Nimetokea Ngara. Mimi ni social media influencer pale. Msanii bado. Msanii bado.
Oh, what's up, ni Ajeni kwa majina hapo hivyo ni Mchina. Yeah, definitely Instagram, social media influencer. Yeah, tuseme YouTube hapo hivyo na usanii pia tuna chip in tu yani sawa kabisa. Okay, so sikiza. Nakuanga na ngoma inaitwa Sat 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 tulifanya na umse.
Kahujajua jina bado ni Mchina. Ndio mwaka naweza kwa kadinga. Wakibonga wakujua nitashinda.
Okay, so hiyo ngoma imagine nilitoka hadi kutoka hapo hivyo nikaenda hadi Coast kushoot music video na hadi hakuna scene iliyeko kwa hiyo ngoma zenye nilishoot nikiwa hadi kwa maji. Hiyo ni disrespect kwanza kwa mtu kama mimi by the way.
Sasa nataka niambie first mlianzaje ndo ufike level yenye umefika?
Okay, mimi okay, sawa sawa. So mimi nilimaliza high school 2017. So 2018 nilikuwaga hata sikuwa Instagram, sikuwa hata nime join Instagram, nilikuwa Facebook, sawa. So like tuseme FB hapo nikakaa nikajua okay, kumbe IG inakuaga na IG kuna wase wako fiti. Tuseme platform ya IG ni more fun kuliko Facebook in a way. Tuseme mimi ilinibamba kuliko FB, sawa. So like nika form account 2018 March, sawa. So account yangu ya kwanza was in 2018 March.
Account yangu nilifungua March 2019 date 31st.
Yaani hadi mmemark date. Hawa watu wako serious.
Manze lazima ukumbuke, manze. Lazima ukumbuke unajua. So sasa niko na 344K followers.
Hey.
Sasa iko na 356K.
K thousand.
Yeah.
Fam. Nakwambia sasa mimi niko na 12K na haijai move.
12K.
Na kuna msee ana watch ako 1K anashanga first ulikuwa una grow aje hizi accounts to get there.
Okay, so tuseme vile niliingia IG it was more fun kuliko Facebook. So like nilikuwa na spend time mob sana IG, so like ile activity ya kuwa ndani ya account huwa ina grow account sana. Unacheki like unaingia online tu, we kazi yako ni una appreciate tu watu, like una like picha zao, una comment like comments tu mzuri mzuri. So like hey, msee ana notice huu ni nani kwanza, huu ni nani kwanza anakaa nini. So like atakustalk, sawa, atakustalk angalie hey, huyu msee ananimake hizi comment fiti. Unajua the thing like wasee wajuangi online ni unaona hizo comments like poa poa wasee wana nini kuliko zile mbaya mbaya. Juu mbaya msee atakublock tu, unacheki.
Kweli.
Mimi nimefungua account nikaanza kuipush tu kivyangu, lakini nilikuwa tu like before nilikuwa na sorora, naangalia huyu msee anafanya hivi lakini anasonga, lakini si ile design na imagine, una get. So nikaamua nitafanyaje ndo hii kitu isonge vile nataka yani. Yeah. So nikajua ni consistent, like unakuwa yani kila day uko hapo, kila time uko hapo. But that it's
So ikakuwa full time job.
ni full time yani hii ni kazi. Una lose, unaamua lose. Sa either kama ni biz, hii ni biz. Sasa hii ni biashara, unajua sasa wengi wajuangi hiyo part. Hii ni biz. Na kwa biz lazima uinsert kitu, uinvest.
Lazima uinvest.
Asengi msee anataka kuja hapo niombe shout out, bro. Nikupatia shout out yani yes, wasi watakupatia hiyo yani hiyo siku atakupata, nitakurefer, lakini kesho utakuwa wapi?
Hiyo eh. Kweli.
Utakuwa place. So mimi ni kama consistent hivyo, like mapicha shoot, bro, tulikuwa tunaamka tunagonga nao msee wa dhi. Unacheki unaingia hivi anatoka mwingine na ndo unaingia unachambua mali saa 12 saa zile safi, unajua mali ya gwadhi ni ile safi ile ya asubuhi asubuhi.
Ngware.
Unajua hujawezi fika bei ya tao.
Ngware ya saa ngapi?
Uko 6 bro, 6 7.
Ah.
Hiyo nguo ingie 6.
Ehe.
Ndo utafute mali safi. 6 hiyo ni Saturday, Monday to Friday uko shule.
Ngoja. Ngoja bro.
Ah?
Do mnatoa wapi saa hizo?
Sasa unacheki unaamua kusacrifice. Hiyo time hatuna do. Ile mzae anakutumia pale dhao na kuambia hiyo ni dhao ya kukula wiki moja. Hiyo dhao amekutumia bro, unachukua 500. Wadhi unachukua trouser ya 300, shati ya so na unatafuta roabe tu unachukua ja kajale tu. Si unajua zile majale tu.
Yeah.
So ukiwa na 600 wadhi unajua uko na luku kama unajua mashimo. So una sacrifice hapo hivyo. Sasa hapo hivyo umepiga sacrifice kwa kila kitu.
Unajua kitu inanibamba kwa hii story yote ni venye hawa vijana wawili walikuwa wanatesa. Wanatesa hivyo vyote na luku ni dhao.
Luku ni safi.
Sawa tu.
Luku dhao like so ile pesa mzee amekupatia, eh?
Sawa.
Hiyo yenye anaona wewe una survive nayo wiki. Ajue ni drip umeamka nayo. Hadi sometimes unampiga uko hadi yeye anajua umelala. Madhi nimeamka nikubas. Jadishi sina food. Tuma hiyo dhaa. Wewe uko wadhi unangoja tume pesa.
Pesa ingie.
So unapiga hivyo, so tukaanza mapicha nini nini, mapicha mapicha mapicha, like kuna post mastingo, unajua lazima unajua saa hiyo time hakuwa na masoshi. Masoshi by that mimi na msee like ni sisi tumebeba hii kitu.
Ngoja, soshi ni nini?
Soshi ni ule ni teen ako kampo ama ako wapi ama ako wapi, ule msee tuseme wala so spend the most time on Instagram than any other citizen kwa hii country.
Ah, hao ndo soshi.
Huo ndo soshi, wewe ndo socialite.
Oh, ni socialite, ni kama unaita soshi.
Lakini sasa yeye ni soshi juu ako hapo tu yani.
Aha.
Like anajua ni vile hajapata hiyo recognition, vile ajibrand ni stuff kama hizo.
Kuna hii story ya venye mmegrow hivyo vyote. But then kuna kitu ulimention about trolls, venye trolls zilikuinua. Niambie sasa hiyo time kuliendaje?
Okay, aha. Sasa sijui kama wase wanajua boys anaitwa The Pluto. Yeah, boys fulani anakuwaga na marasta rasta hivi sasa.
Ehe.
Yeah, so like hiyo time ya trolls sasa ilikuwaga sina kushow sasa wase wako hour versus hour.
So,
Wase wa mtumba na wase wa kuvaa malukuluku, sawa.
ehe.
So like sasa wase ni ile like wanaona, ah, wase huyu mse ako na numbers, so like pia huyo boys alikuwa na numbers huyo The Pluto na kushow. So wanatucompare, sawa, ni ile nikaa kutucompare. So like hawa wanasema si tuko team ya huyu msee, tuko team ya mtumba, wewe unatuambia nini?
Ehe.
Ah, huyu mwingine ako like ako na masuti masuti masuti, anang'ara nini nini. So like zake wakilinganisha likes za post zake na ma comments na manini manini, hadi sasa ma groups zikaformiwa sasa.
Ehe, sasa kukakuwa
Tunataka mkuwe like ni kama online battle, yeah, unacheki.
rival.
Tukue tunaona wewe upost hii time na huyu mwingine apost hii time. Kesho after 24 hours tukishaona post ya nani imekula likes mingi, yeye ndiye ameshinda. Okay, so like mimi hata hiyo time nilikuwa na post 1 PM. 1 PM yeye ana post 12:30. So like 30 minutes before mimi sa ana post, alafu sasa mimi na post. So tutakuja kuangalia after 24 hours nani alipata likes mob, sawa?
Ngoja before tuende kwa gains. Finesse. Ukiwa hiyo level, nyinyi wase you are prone to trolls. Tuanze na trolls.
Yeah. Ziukua.
Ukiangalia trolls, how do you deal with them?
Unacheki like unajua huo ni msee mi trolls na mi husema like I ignore. Kuna zenye na ignore unless ikwe ile serious ndo nitaku DM.
So serious kwako ni gani?
Serious don't go like ufike kwa level ya mapero like hiyo yani personal sana.
Personal yani, yeah?
But kama ni mimi ni kitu nanichapia like na najua si ukweli. Unajua kuna zile vitu si usemekana na si ukweli. Mi kitu si ukweli siwezi anza kukuelezea. Mi kuacha na kuacha tu mpaka ile point kama ni evidence unadai tupatane one on one na victim. Nacheki tupatane one on one kuchapiani aje ilienda hivi na hivi na hivi.
Trolls.
Okay.
Sasa unajua kuna ile level inafikanga, na of course tumeona with so many celebrities, hata wase wa bigi influential, hata yani maceleb wenye wanatajika kama star, unapata msee ana go into depression just because of trolls and comments.
Bana bana. Yeah, sure.
How do you deal with them?
Kudeal na trolls, mi naweza sema tu ni kukaa strong, ukuwe tu strong. Like hizi vitu unajua si reality manze, ni wase tu wamekosa tuseme kazi, wanakuja tu kumake comments ndio waku affect tu, like ile waone kama emotions zako zita react, unacheki, ama for attention, unacheki.
Ama ka attention.
But sasa wewe ile design unajua, mi emotions zangu, mi niko strong bro, nimetoka kuishi huko chini bro, alafu unakuja kuniambia nimeona the most manze, so like haiwezi kuwa inani affect like kuliko hiyo maisha nimeona huko nyuma. So like mi naweza sema hapo hivyo kwa trolls ni mse tu kudeal na emotions zake, unacheki. We uko tu strong manze, hizi ni vitu za kupita manze bana.
Ah. Sasa tulikuwa kwa story ya gains. Bro, you run one of the biggest gain train. Sijui, you can correct me kama niko wrong, eh? In the world.
Yeah, sure. Yeah, hiyo ni ukweli manze, si uongo.
But in Kenya right now, all I know right now, Gain with Mchina iko number is the top ama.
Yeah, ndio.
Gain with Mchina, it's the third most used hashtag in Africa.
Yeah. In Africa.
Yeah, with 39 million views, 39 million.
Yes, nilicheck.
Bado on TikTok iko almost hapo pia.
Bado TikTok ako leading.
TikTok ukiangalia leading hakuna hashtag Kenya imemshinda. TikTok bado ameongoza na bado FB bado. So gains hiyo yake yani hiyo like hiyo nafaa wase watu waitie.
YT.
Yeah.
Bro, ulikuwa unatuambia venye gain sasa ilianza.
Basi tulikuwa hapo hivyo kwa 1 PM, sawa? Yeah, so kulikuwa na hiyo rival sasa after tumeambia wasee si like ukweli, wasee wakasema basi sisi tunataka tu muendelee like kutupostia, sawa? Juu tumeshaona amko na beef ya ukweli. Sisi tunataka muendelee kutupostia, tutakuwa committed, tutakuja kulike, sawa? So hiyo 1 PM na tulikuwa tunapost mara mbili, sawa? Hiyo 1 PM naambia wasee kujeni, alafu sasa nawaambia mna gain, tuna gain, tuna so like gain with Mchina, so come gain na mimi, sawa? Juu mimi ndio nawapostia, sawa? So kutoka hapo sasa like naambia wasee watumie hashtag pia, ndio post zinatokea kwa hashtag huko, unaweza enda ugain huko, sawa? Like hizo recent posts, sawa? Yeah, juu wasee like niko naambia wasee ukiwa hapo hivyo like within the first 10 seconds hivi you are likely to get even followers kama 150 hivi.
Finesse, game ilienda ikachange, mkaenda hadi WhatsApp, mkafungua ma groups.
Sasa unacheki hiyo design umekuwa yani unajua sasa wase si wase wengi wale wako huko nje, sasa unajua na mamori yani group tuseme yani uko na mbogi yako fulani inakujua yani. So inakuwa so uko na ile group yako inakwambia ni aje Finesse una post it that sasa wewe tushtuange tu. Tutumie post sasa, tutumie post tuambie hadi mabeshti zetu wakuje wageni. So unafungua group ya WhatsApp, wase wanajaa, kuna group kama 10 zote ziko na wase of 250 zote zimejaa.
Zimejaa.
Na ni group kaa 10. Sasa tuna get. Sasa hapo hivyo ndo ukaanza unatumia wase nini? Watumia wase. Sasa game na cheki inaendelea kupanda. Sasa ndo ikiendelea hivyo wase wakatune tukafika place. Sasa ikakuwa yenyewe hadi wase huko nje wameanza kututambua, ma brands zimeanza ku come through, ma endorsement hivyo. Juu msesi anataka kitu yake ionekane na audience yako iko like ni real, wase wanaona. So msee wase utambua vitu real. Kama ni real msee atatambua.
Part in short, nataka mniambie first, tulisema nyi wawili ni mastude, tunaweza sema hivyo.
Yeah.
Nataka useme waambie wase nini unafanya, cause you see kuna mse amekaa chini hivi anasema Mchina alifika hapa, si lazima pia mi nisome nini. Then pia mnaweza tuambia future plans, cause I understand pia mko na usanii, there is that side.
Yeah, sure.
Yes, tukimalizia tukikafunga, angalia kamera hapa,
Okay. Okay, so mimi sawa, yeah, niko Pioneer International University, hiyo iko hapo Ngara.
unaweza wa shout out.
Yeah, niko 3.1 sahi ya third year na pursue international relations and diplomacy.
Hapa hivi mi ni engineering student, nasomea TUK. Bado mi napiga usanii, mi ni influencer. Hapa hivi hakuna msee amemake it, tunang'ang'ana. So ni uweke pressure, yani kitu una do, no, yani do best kwa kitu yenye unaona uko best. Kama umeona kitu ndo the best, ipige hadi mwisho.
Kitu imekutii ipige hadi mwisho.
Kama kitu yani unajua hii I got this, na hiyo yani umeishika hivi, piga hiyo kitu yani. Hadi ukuwe ni mboka, mboka ni mboka yani. So kama mboka yako iko sawa, ni hiyo njia Mungu amekufungulia hiyo njia, ingia hapo ndani, Mungu atakuwa naye kabisa.
Do it! Just do it! Yo, That was Finesse Ngara na Mchina, na kama venye umesikia wasanii, msikubali kukuwa duped.
Msikubali kufinya. Finya. Finya.
Ku kwa mgongo.
Kwa wenye mnataka kuwa masoshi hapo mmepewa matips, hope mlikuwa mnaandika kwa kitabu. That was Mikiki for you this episode, this edition, and I hope mtatupea mafans online pia.
Kabisa.
Si ndio? Sawa, till next time, keep it Mikiki 254. Baadaye.